Mashabiki wa soka hapa Tanzania hii leo asubuhi waliamka na taarifa ambayo ilizua kidogo taharuki ama gumzo hivi kuhusiana na mchezaji Tuisila Kisinda ambaye ametambulishwa na Dar es Salaam Yanga Afrika kuwa imemsajili, lakini bahati mbaya sana ni kwamba TFF wao wakawa wametoa taarifa kuwa wamesitisha usajili wake kutokana na sababu ambazo wao walikuwa wamezitoa. Baadhi ya mashabiki wa Yanga kila mmoja akazungumza la kwake, akiwemo Haji Manara, yeye pia akionyesha kuumizwa na kitendo hicho. Sasa mara baada ya hayo yote, TFF wao wamekuja na majibu na sababu ambazo zimewafanya waamue kusitisha ama kufuta usajili wa Tuisila Kisinda. Katika taarifa ambayo wameitoa hii leo, wanasema usajili wa wachezaji wa kigeni hasa kwa klabu ambazo timu zao zinacheza mashindano ya kimataifa ulishapitishwa na kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika mazingira maalum ilishughulikia haraka usajili wa wachezaji hao wa kigeni ili wawahi usajili wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika, yani CAF. Wachezaji wote wa klabu hizo za Azam, Geita Gold, Simba pamoja na Yanga walishapewa leseni zao kwa ajili ya msimu wa mwaka 2022-2023 ambazo pia ndizo zimetumika kuwaombea usajili kwa ajili ya mashindano ya CAF. Kwa mujibu wa kanuni ya 600, kwa mujibu wa kanuni ya 62 kipengele cha kwanza ya ligi kuu toleo la 2022, klabu inaruhusiwa kusajili wachezaji wa kigeni wasiozidi 12. Hivyo klabu kutaka au kujaribu kusajili wachezaji zaidi ya idadi hiyo ni kwenda kinyume na kanuni. Taarifa ya TFF ikawa imeishia hapo kwa kutoa hayo majibu ambayo yametolewa hii leo kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Sasa ni kitu gani hasa ambacho kitaendelea sasa? Sisi tunasubiri kama Yanga pia na wao wataamua kuzungumza ama wamekubaliana na hali yote kwa yote, tunaendelea kusubiri. Lakini pia nazungumza na wewe ambaye unahitaji kupata fedha kwa haraka hivi, alafu fedha yenyewe safi kiulaini kabisa. Nazungumza pia na wewe ambaye kwa sasa unahitaji kupata fedha kiulaini kabisa, tena bila kuwa na wasiwasi wowote. Unaweza sasa kujiunga na Bookbets na huko utakutana na ofa kabambe ikiwa ni pamoja na bonus ya asilimia 50 kwa dau la beti ya kwanza kabisa kama free bet, lakini pia jackpot ya EPL kwa shilingi 300 tu, fedha za Kitanzania hizo, unajishindia mpaka shilingi milioni 1 kila wiki. Sasa sijajua sana utasubiri nini, lakini Bookbet ndo mchongo sasa hivi katika upande mzima wa kubet, na unapata fedha yako bila kuwa na wasiwasi wowote ule.